Ni shirikisho la kandanda nchini Tanzania limetangaza viingilio kuelekea pambano la Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Nigeria Jumamosi wiki hii.
Tiketi hizo ambazo zitaanza kuuzwa kesho saa 4 kamili asubuhi katika vituo rasmi 10 vilivyo katika kila kona ya mji. Kiingilio cha juu kabisa ni shilingi 40,000 na cha chini kabisa ni shilingi 7,000. Viingilio vingine ni shilingi 10,000 kwa viti vya rangi ya chungwa, VIPC shilingi 15,000 na VIPB shilingi 30,000. Akitangaza viingilio hivyo kwenye makao makuu ya shirikisho la soka nchini jijini Dar es Salaam, afisa habari wa TFF Baraka Kizugoto pamoja na mambo mengine amewaomba wapenzi na mashabiki wa soka kujitokeza kwenda kununua tiketi katika vituo vilivyoainishwa ili kuepukana na suala la kuuziwa tiketi zisizo halali.
Kiingilio cha chini kabisa katika mchezo huo kitakuwa ni shilingi 7,000 na kiingilio cha juu kabisa VIP itakuwa ni shilingi 40,000. Kituo cha kwanza kitakuwa ni Karume ambapo kwenye ofisi za TFF. Kituo cha nne ni Ubungo Welcome, uwanja wa Taifa atakuwa na vituo viwili, na maana upande wa uwanja mpya na uwanja wa Uhuru. Kwa hivi ni vituo ambavyo utaanza kuuza tiketi kesho saa 4 asubuhi, na TFF inaomba Watanzania kununua tiketi za mchezo huo katika vituo hivyo vilivyotajwa ili kuondokana na tatizo la kuuziwa tiketi zisizokuwa halali.
Katika hatua nyingine, msemaji huyo amewataja waamuzi kutoka Rwanda watakaochezesha mechi hiyo itakayofanyika majira saa 10:30 katika uwanja wa Taifa, ambapo mwamuzi wa kati atakuwa ni Louis Hakizimana akisaidiwa na washika vibendera Honore Simba na Jean Bosco Nyitegeka.
Na mwamuzi wa akiba ni Abdulkarim Twagiramuzika, na kabisa wa mchezo huo anatoka nchini Uganda anaitwa Charles Kasembe. Hao wote wanatazamiwa kuwasili leo jioni.
Aidha, Kizugoto amewahakikishia usalama mashabiki, ambapo jeshi la polisi nchini limetangaza kuimarisha kila aina ya ulinzi wakati, kabla na ya mchezo, wakati wa mchezo huo, kila pia baada ya mechi hiyo.
Kwa upande wa jeshi la polisi na idara zingine za usalama wametuhakikishia kwamba kutakuwa na ulinzi wa kutosha na usalama mkubwa katika mchezo huo, na watahakikisha kwamba kila mpenzi anayeshuhudia mchezo ule anakwenda kutazama mchezo ule na kuondoka katika hali ya usalama.
Timu ya taifa ya Tanzania imeendelea na mazoezi yake ya mwisho mwisho kabla ya kuwavaa Nigeria, ambapo bado hawajawasili nchini, na taarifa zikieleza kuwa timu hiyo inatarajia kuwasili nchini usiku huu kwa ndege ya kukodi ikiwa na wachezaji 25 watakaoongozana na benchi la ufundi pamoja na viongozi wa soka na serikali ya Nigeria. Fauzia Yusuf, Channel 10.